Bana, umeona vibe hapo nyuma eh? Hii ni D.I.T staff na student wamecheza netball na D.I.T staff wameibuka kuwa washindi, na hapa nipo na mmoja kati ya waliokuwa kwenye mechi. Mechi umeionaje?
Mechi ilikuwa nzuri sana, ilikuwa na mvutano, lakini tumecheza vizuri na kwa amani. Mistake ndogo ndogo zilikuwepo, lakini mambo yalikwenda vizuri.
Wanafunzi walikuwa na mzuka mwingi, wameweza mazoezi mapema sana. Imekuwaje mkawashinda na mkaibuka kuwa washindi? Imekuwa kwa vipi?
Kwa sababu walituzoea kwamba sisi ni watu wazima, hatuna mazoezi, lakini sisi ni wazoefu. Miaka yote waga lazima ushindi ni kwetu.
Unawapa neno gani sasa kuambia kwamba wajiandae na issue gani sasa hapo mbele?
Mimi kiukweli nawaambia wafanye mazoezi, wajitume uwanjani, pale ambapo wanapokuwa hawaelewi wamuulize refa, wasiwe na hasira, wasigombane ndani ya uwanja. Hilo nalo limewakosi kuwa wanajibishana ndani ya uwanja, ndio maana hatimaye wamefungwa kirahisi.
Asante sana.
Asante.
Huyo ni D.I.T staff kutokea timu hii ya D.I.T staff na wameshinda washinda student kwenye mchezo wa netball hapa ndani ya uwanja wa D.I.T Arena kwenye uwanja wa netball. Hii ni Kitenge TV. Cha msingi zaidi usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii na Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Maulidi Kitenge au Kitenge Maulidi au Kitenge TV. Kuwa karibu na sisi ili kupata update zote za michezo na entertainment pia. D.I.T student mnyangushe, imekuwaje?
Hatukuangusha ila tu tunajua mchezo tumejiandaa vizuri, lakini matokeo ndio hivyo yametokea. Tunamshukuru Mungu kwa kila kitu.
Staff amewashinda kitu gani nyie mlichojiona pale?
Hakuna walichotushinda hasa, sema tu kwa sababu ya mchezo wa kwanza na mchezo wa pili ulikuwa tofauti na matokeo yakatofautiana kama ilivyokuwepo.
Sasa mna neno gani la kuambia au mmejiandaaje kwa mechi zinazofuata?
Kwa mechi zinazofuata tutaongeza juhudi na mazoezi ili tuweze kufanya vizuri katika mechi zinazofuata.
Naitwa Losam, kapteni msaidizi.
Kwenye timu ni kama nani? Leo mmefungwa na staff, imekuwa kwa vipi? Hebu elezee mechi imekuwaje, shida ilikuwa ni nini?
Shida ilikuwa ni mchezo tu ulikuwa mbaya, maybe refa ni mwalimu wa timu nyingine, ni kama mwalimu wa staff. Kwa hiyo lazima wapendelee timu yake kwa sababu ni mwalimu wao, anawafundisha, kwa hata akikosea atawasaidia.
Kwa hiyo nadhani tatizo lilikuwa ni wachezaji au tatizo lilikuwa ni mchezeshaji wa mchezo?
Ni vyote, wachezaji wamechoka, kupotea kwenye mchezo, faulo nyingi na refa mwenyewe alikuwa anapendelea upande mmoja.
Tumesikia mnataka kukata rufaa. Imekuwaje hii?
Ndio tutakata rufaa lakini imeshindikana kwa sababu tunajiamini tukutana na mechi nyingine. Tunaamini tutashinda.
Kwa mechi nyingine mtajipanga vizuri zaidi.
Yeah, tutajipanga vizuri, tutashinda.
Tuko na waziri wa michezo, ana mambo mengi ya kutujuza. Game zimeshaanza. Mwinuko unaochukuliaje, unauzungumziaje huu mwinuko wa leo?
Kwa kweli hamasa kwa wanafunzi wenzangu imekuwa nzuri sana. Ukiangalia kuanzia jana, leo imekaa vizuri sana. Leo kompyuta ilikuwa inacheza na mechanical. Mechanical ameweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo inapelekea mechanical kupata pointi 3 muhimu kwenye group lao. Wakati jana Civil mabingwa watetezi wameshinda mechi yao dhidi ya Electrical. Kwa hiyo na wenyewe wamejihakikishia pointi 3 muhimu. Hii ni day 2 ya mashindano yetu, na leo tulikuwa na ufunguzi wa netball, mpira wa pete, staff dhidi ya wanafunzi wa Block 4, ambapo staff wameondoka na ushindi. Kwa hiyo mimi napenda sana niwasihi wanafunzi wenzangu tushiriki katika michezo kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kufanya refreshment.
Kuna baadhi ya timu zinalalamika juu ya referee, wachezeshaji kwamba kuna makosa ambayo yanatokea alafu yafanyiwi kazi juu ya wale ambao wanachezesha ule mchezo. Nyie kama kamati ya michezo mmeutazama vipi?
Kwanza kama kamati, kabla mashindano hayajaanza tulikaa na viongozi wote wa timu, tukapeana zile sheria, tukazipitia kanuni zote za michezo kuanzia basket, netball, football na volleyball. Tukapitia kanuni zote zitakazoendesha nini mashindano. Kwa hiyo tulishawaambia kabisa kama kuna malalamiko yoyote unaona hujatendewa haki, basi una haki ya kukata rufaa ndani ya masaa 24 baada ya mchezo. Kwa hiyo kama mtu hajakata rufaa inamaanisha anakuwa amesha nini, ameridhika na nini na matokeo. Lakini mimi niwasihi wanafunzi wenzangu, hawa marefali nao ni binadamu. Kuna makosa madogo madogo ambayo binadamu huwa yanamtokea. Kwa hiyo wasililai sana kwa waamuzi, wacheze mchezo. Mimi nadhani wakicheza mchezo kwa passion wanaweza kuondoka na ushindi wanaokuwa wanautegemea.
Katika michuano hii timu gani ni tishio?
Kwa jana nilivyoangalia mechi ya jana na mechi ya leo, kwa kweli timu zote zinapambana. Ukiangalia hakuna timu ambayo unaweza useme kwamba hii inamzidi sana mwenzake, zote zinapambana vizuri. Hata ukiangalia hata ushindi, ndio maana jana umeona 2-1, leo 1-0. Ni jinsi gani ushindani uliopo. Kwa hiyo ni ngumu sana kutabiri safari hii mshindi ni nani, tofauti na miaka iliyokuwa inapita. Mechi ya kwanza tu unakuwa unatabiri bingwa ni mtu fulani.
Una neno gani la mwisho la kuambia wanamichezo na timu zote ambazo zinaendelea na mtanange huu?
Mimi neno langu kubwa kabisa, tuzidi kushirikiana, tufike uwanjani kwa pamoja, tushangilie. Ndio michezo, kwa sababu michezo ni afya. Yeah.
Huyo alikuwa ni waziri wa michezo na ametujuza juu ya mechi zinavyoendelea, kwa sababu leo ni day 2 na mtanange umekuwa safi na salama kabisa. Hii ni Kitenge TV, cha msingi zaidi usisahau kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata stories zote za michezo, mitandaoni, entertainment na kila kitu. Lakini pia kuwa karibu na sisi katika Instagram, Twitter na Facebook ili pia kuwa wa kwanza kupata zile updates zote. Nazungumzia kwenye Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Maulidi Kitenge au Kitenge Maulid au Kitenge TV, utakuwa umetisha kinoma noma.